Victoria, Ziwa Victoria linatuhusu wananchi wote wa Afrika Mashariki.
The area has totally been deforested, and that when now the rainwater is coming, it carries all the topsoil into the lake.
Victoria, Ziwa Victoria linatuhusu wananchi wote wa Afrika Mashariki.
Nti ng'enkuba erina kuva eno, nti kubanga empewo erina okufuuwa ebire ne bikwata ne biba nga tebidduka nnyo. Naye kaakati awo embeera yo yakyukira ddala buli kimu.
Tanzania, Uganda na Kenya linatuhusu. Rwanda pia na Burundi
Productivity on farms is going down.
Uganda na Kenya linatuhusu.
Nilikuwa nalimanga, tulikuwa napata mahindi kabisa ama mtama, lakini siku hizi inatoka kidogo sana. Nasikia mbaya. Nasikia mbaya kwa maana saa zingine hakuna pesa. Si kama hiyo, kama njaa inaingia tu kwa nyumba, ndio nashidi sana, heri nilime.
Usimamizi shirikishi wa rasilimali za bonde.
We have human waste, we have fertilizers. All these things, when they combine together, they promote the growth of water hyacinth.
I can't fish, my boat can't move. It is difficult to live along Lake Victoria with the water hyacinth nowadays. Yeah.
Ziwa Victoria, Ziwa Victoria linatuhusu jumuiya yote ya Afrika Mashariki.
If we are not aware, Lake Victoria will be dead.